وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. Amma baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa insha Allah akipenda Allah leo tutaanza katika mudhakira mpya wa fiqhul ibadat, na tutaanza katika alfaslu thani, kwa sehemu ya pili, anasema fiqhu sala, ambayo fiqhi inayohusu sala. Wa fihi thamaniyat mabahith kama qala almusannif rahimahullah, na ndani yake anasema kuna mabahith thamania, kwa maana kuna uchunguzi wa aina nane. Almabhathu alawwal anasema as-sala, itazungumziwa na sala, mashru'iyatiha, kuwa sala ni katika jambo la kisheria katika Uislamu, wa ahmiyatuha, na umuhimu wake, wa wujubiha, na wajibu wake. Hukmu tariku sala, vile vile itazungumzia hukumu ya mwenye kuacha sala. Awqatu sala, vile vile na itazungumzia nyakati za sala. Almabhathu thani arkanu sala, itazungumzia nguzo za sala, wa faraiduha, na fardhi zake, shurutuha, na sharti zake, wa sunaniha, na sunna zake. Almabhathu thalith aladhan wal iqam, kwa maana itazungumzia adhana na iqam. Almabhathu rabi' itazungumza mubtilati sala, mambo yenye kubatilisha sala, makruhatiha, na mambo yenye kukera yanayochukiza katika sala, awqatun almanhiyu anha, na wakati zile zilizokatazwa kuswali vile vile. Almabhathu alkhamis sujudu sahw, tazungumzia sujudu sahw wa salatu tatawwu, na sala za sunna. Almabhathu sadis anasema salatu aljamaa, sala ya jamaa, wa salatu aljumaa. Almabhathu sabi'i salatu alidaini, sala ya idi mbili, salatu alkusufaini, na sala ya kusufain, kwa maana kusufu shams wa kusufu shamsi wa kusufu alqamar. Salatu almusafir, vile vile itazungumzia na sala ya musafir. Salatu alkhawf, na vile vile itazungumzia sala ya vita. Na mwisho almabhath thamin itazungumzia aljanais, mambo ya jeneza, wa ahkamu almukhtasar, na hukumu ambazo zilikuwa kwa ufupi. Almabhathu alawwal as-salat, tutaanza na sala, mashru'iyatiha, na sala ni katika jambo la kisheria, wa ahmiyatiha, na umuhimu wake, hukmu tariku sala, na hukumu za mwenye kuacha sala. Almutlabu alawwal nasema taarifu sala lughatan wa istilaha, maana ya sala kilugha na kisheria. Alif, taarifu salatu lughatan, anasema maana ya sala kilugha. As-sad wal lam, anasema sad na lam zilizokuja katika neno la sala. Wal harf al-mu'tal, anasema ni harfu ambazo mu'tal, kwa maana zenye ila. Aslani, tena zilizokuwa ni asili.
Ahaduhuma jinsun min alibada, moja yake anasema ni jinsi min alibada, ya ibada. Fasalat, anasema sala hiya dua, katika lugha sala ni dua. Wasalatu hiya allati jaa biha shar'u, anasema na sala vile vile ni ile ambayo iliyokuja biha shar'a, iliyokuja nayo sheria, min arrukuu, kutokana na rukuu, hiyo sala ikawa ina rukuu, wasujudu, na sujudu, wasair hududi sala, na vile vile na mingi katika mipaka ya sala. Wasalatu lahuma ma'an, anasema sala, anasema wasalatu laha ma'an, anasema sala ina maana nyingi tu, ukhra nyingine. Minha, anasema arrahma, vile vile sala katika lugha inaitwa rahma. Vile vile alistighfar ni kuleta istighfar, wa husnu thanaa min Allahi azza wa jalla, na kumsifu Allah azza mshindi wa jalla na aliyetukuka, ala rasulihi, juu ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fahiya ismun, anasema nao ni jina, yudau mawdhi'u almasdar, ambao limewekwa katika sehemu ya masdar. Waqad warada lafdhu sala, na kwa hakika limekuja tamko la sala fi lquran, katika Qur'an alkarim tukufu, wa sunnatun, na katika sunna annabawiya almutahhara zilizotoharika. Alif anasema fa min alquran, anasema dalili katika Quran kuhusu swala, anasema yaqulu Allahu ta'ala inna salata, hakika sala, kanat ala almu'minin, kwa maana imewekwa kwa muumini kitaban mawquta, kwa maana imewekewa kwa waumini muda uliokuwa maalum, kwa maana sala ina muda maalum. Ndio maana ukakuta sio kama adhuhuri mtu akiswali saa 5 tena tayari, kwa maana kila swala ina muda wake. Suratu Nisa, hiyo ni Suratu Nisa aya 103. Ba anasema wa mina sunnati, na katika sunna dalili ma warada an Ibn Umar, ni ile iliyopokewa kutoka kwa Ibn Umar radhiallahu anhuma, radhi za Allah ziwe pamoja naye na babake. Qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sala na salamu ziwe juu yake, buniya alislam ala khams, kwa maana Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Shahadatu an la ilaha illa Allah, ya kwamba kushuhudia ya kwamba la maabuda bihaqi illa Allah, kwa maana kushuhudia ya kwamba hapana apasai kuabudiwa kwa haki yoyote isipokuwa ni Allah. Kwa maana hivyo vingine vipo vinavyoabudiwa, lakini si haki kuabudiwa. Wa anna Muhammadan rasulullah, na Muhammadi ni mjumbe wake. Wa iqami sala, na kusimamisha swala. Wa itai zaka, na kutoa zaka. Wal hajj, na kuhiji. Wa saumu Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadithi hii ameipokea Imam Bukhari katika kitabu chake. Ba anasema taarifu salatu istilaha, maana ya sala kisharia. Sasa as-salatu fil istilah, anasema sala kisharia fi istilahi shar'i, anasema sala katika maana ya kisharia, anasema ibaratu, ni ibara, ni maneno, anasema ni ibara an arkanun makhsus, ambayo ibara hiyo ndani yake kuna nguzo ambazo makhsus zilizokuwa hasa, wa adhkar maaluma, na dhikri maalum, kwa maana sio kila dhikri inatajwa ndani ya sala, kwa maana maalum, bisharaitin mahsuratun fi awqatin muqaddara. Vile vile anasema bisharait, kwa shuruti, anasema mahsuratun, zilizozungurushiwa, kwa maana zilizokuwa maalum hizo shuruti, tena fi awqatin muqaddara, tena katika wakati wake uliokadiriwa, kwa maana haiswaliwi tu wakati wowote swala. Wa inda almadhahib alarba, anasema na kutokana na madhahibu arba, madhehebu manne, kwa maana madhehebu ya Abu Hanifa, Malik, Shafi'i na Ahmad bin Hanbal.
Anasema kutokana na madhehebu haya, anasema yakadu yakunu taarifu sala wahida, kwa maana inakaribia kuwa maana ya sala ni moja, kwa maana walivyoeleza madhehebu haya manne wanafanana katika kuieleza hiyo sala, maana ya sala. Siwa ikhtilafu fi ba'd al-ibada ibarat, anasema isipokuwa, anasema ikhtilafu tofauti ipo katika ibarati albasita zilizokuwa nyepesi hivi, kwa maana baadhi ya ibara zilizokuwa nyepesi ndio kuna ikhtilafu. Min haythu tuli ta'rif, kutokana na hali ya urefu wa ile taarifu maana, wa qasruhu, na ufupi wa ile maana, au min haythu al-ijmal, au katika hali ya ujumla, wa tafsil, na katika hali ya upambanuzi. Anasema illa, isipokuwa, annaha, hakika yake, tuaddi ila maana wahid, kwa maana zote hizo zinapelekea katika maana iliyokuwa moja. Wa huwa anna sala, nayo hakika sala, anasema aqwalun, ni kauli, wa af'alun, na vitendo, makhsusatun, vilivyokuwa khasa, si kila maneno wala si kila vitendo vinavyofanywa ndani ya swala. Mufattahatun, anasema bitakbir, vinavyofunguliwa hizo kauli na vitendo kwa takbir, kwa maana takbiratul ihram, na hiyo ndio ikaikwa nguzo ya swala, kwa maana ukia bila takbiratul ihram swala basi haipo. Anasema vile vile muhtatamatun bitaslim, nayo vile vile inayofungwa au inayomalizia kwa salamu. Sema bishurutin muayyana, kwa sharti zilizoainishwa. Kwa maana hiyo ndio maana ya sala inayotokana na madhehebu manne. Kwa maana wote wameenda kwa maana hii. Yapo maneno mengine kidogo yametofautiana, lakini wote wameenda katika maana hii. Sala ni maneno na vitendo makhsus vilivyokuwa khasa, tena vinavyofunguliwa kwa takbir, kwa maana takbiratul ihram, na vinafungwa vile vile. Kwa nini inafungwa vile vile hivyo vitendo na maneno na vitendo bitaslim, kwa salam, bishurutil muayyana, lakini kwa sharti zilizoainishwa. Sharhu ta'rif, tuje maana sasa ya ta'rif. Anaeleza sema aqwalun makhsusatun, sema kauli zilizokuwa khasa ni zipi? Anasema wahia ma yudhkar, ni zile zinazotajwa, wa yuqra'u fi sala, na zinazosomwa katika nini? Katika sala, min qira'ati suratul Fatiha, kutokana na suratul Fatiha, anasema wa nahwiha, na mfano wa hao, mfano wa hayo. Wama yudhkar inda rukuu, na yale yanayotajwa wakati wa kurukuu, wasujudu, na kusujudu. Fahadhihi kulluha aqwalun makhsusa, anasema haya yote ni kauli zilizokuwa khasa, kwa maana hakuna maneno mengine yanayotakiwa yaongezwe. Af'alun makhsusa, tukija katika vitendo sasa vilivyokuwa khas, anasema wahiya alharakati, nazo ni vile harakati allati ambayo tuaddu biha sala, vinatekeleza katika sala, min qiyam, kutokana na kisimamo, wa rukuu, na kurukuu, wa sujudu, na sujudu, wa nahwiha, na mfano wa hayo. Mufattahatun bitakbir, anasema ai anna sala, hakika swala, tubda'u, anasema huanza hiyo swala bi'ilai kalimati llah, kwa maana kwa kulifanya nini? Allahu akbar, kwa maana kulinadi tare nini? Kalimatullah, neno la Allah. Wa huwa qawlu, nayo ni kauli, anasema Allahu akbar, Allah mkubwa. Lakini Abu Hanifa anasema yeye katika madhehebu yake anasema unaweza ukasema Allahu a'zam. Tare Abu Hanifa anasema unaweza ukasema Allahu a'zam, Allah ni mtukufu, lakini kiufupi kauli yake haina mashiko tare, kwa sababu zote imekuja Mtume saw salam katika toka alipoanza kuswali mpaka akafa hajawahi kusema Allahu a'zam, na alikuwa anasema Allahu akbar. Kwa maana hii ndio itakuwa nini? Ndio sahihi. Muhtatamatun anasema bitaslim, ambayo inafungwa vile vile au inahitimishwa hiyo sala bitaslim, kwa salamu. Anasema anna intihaa as-sala, hakika kule kumaliza sala, La yakunu illa bitaslim, kwa maana haiwi isipokuwa kwa nini? Kwa salamu. Kwa maana ukianza lazima uanze kwa Allahu Akbar, na ukimaliza lazima umalize kwa nini? Umalize kwa salamu, kwa kutoa salamu. Wa qaul, anasema qaul assalamu alaikum wa rahmatullah, hiyo ndo kufunga swala. Inaweza ikawa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, au assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah, au inaweza ikawa assalamu alaikum wa rahmatullah. Yote unaanza assalamu alaikum upande mmoja, wa rahmatullah unamalizia upande wa pili. Zote aina tatu hizo zinatumika katika swala, lakini sisi tumezoea sana aina moja, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, mpaka tukiwa kwenye maziko ndio tunakuwa tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum, inakuwa ni kama lazima, lakini salamu zote zinatumika kwenye swala ya maiti, si lazima assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sema bishuruti muayyana, sema kwa sharti zilizoainishwa. Anasema ai anna salata, hakika sala la tajibu illa bishurutin muayyana, haiwezekani ikawa ni wajibu hiyo sala illa isipokuwa bishurutin muayyana, kwa sharti zilizoainishwa. Kwa maana lazima zitimie hizi sharti tarehe, kisha ndio itimie nini? Itimie swala. Kwa maana bila kutimia shuruti basi swala vipi? Haitimii. Kwa maana ikiwa hazijatimia sharti, we ukatimiza kauli, ukatimiza vitendo vyote vile vya sala, kwa maana nguzo zote ukazileta za sala, lakini ikiwa sharti hazijatimia basi na swala nayo vipi? Haijatimia, kwa maana haipo. Lazima kwanza itimie sharti, kisha ndio ije nini? Ije nguzo, ndio zijetimie zingine nguzo. Ikiwa hazijatimia sharti, basi nguzo haziwezi kufanya nini? Kutimia. Anaendelea anasema kalwudhu, anasema sharti kama udhu, kwa maana hiyo ni tohara, watayammam, na kutayammam inda adamihi, yanapokosekana maji, wastiqbali alqibla maa alqudra, kwa maana na kuelekea kibla pamoja na kuweza, kwa maana kwa kuelekea kibla, kwa maana ikiwa mtu hawezi kuelekea kibla, hiyo ni nini? Ni dharura, kwa maana swala itakuwa haina tatizo. Walilmu bidukhuli alwaqt, na vile vile kujua tarehe kuingia kwa wakati, kwa maana sio inaswaliwa tu swala saa 5 au kama kina mama siku hizi wanafanya mchezo kina mama saa 10 ana harusi, saa 9 hata anaswali la asiri, kwa sababu wanaona kule anapokwenda kule kwenye swala wapi, kwenye harusi itakuwa hapati muda wa kuswali. Sasa anaiswali la asiri saa 9, kwa maana hapa haikubaliki, kwa sababu umeswali swala nje ya wakati wake. Ipo njia moja ya kufanya, lakini sisemi, inawezekana ikawa ndo wakazoea kufanya hivyo. Anaendelea anasema wasalatu ala ardin tahiratun wa nahiha, na vile vile swala kusaliwa katika ardhi iliyokuwa tohara, kwa maana ile sehemu ya kuswali inatakiwa ifanye nini? Iwe tohara. Kwa maana ikiwa si tohara ina najis, basi swala itakuwa haisihi, labda iwe kwa dharura. Almatlabu thani, tuingie katika matlabu thani, kinachotakiwa cha pili. Anasema mashru'iyati sala, kuwa swala ni katika jambo la kisheria, wa ahmiyatuha, na umuhimu wake, wa wujubiha, na uwajibu wake. Alif, mashru'iyatiha wa ahmiyatiha, kwa kuwa swala ni katika jambo la kisheria na vile vile na umuhimu wake. Lisalat, anasema sala, kutokana na sala, ahmiyatun wa makanatun fi dinina alhanif, kwa maana swala ahmiyatu, ina umuhimu mkubwa sana, wa makanatun, na ina sehemu kubwa sana, fi dinina alhanafi, fi dinina alhanif, katika dini yetu iliyotakasika. Kwa maana iliyotakasika maana yake haina shirki ndani yake, ndio maana ya hanifa. Faqad ja'alaha Allah, kwa hakika amejalia Allah ruknan min arkani alislam. Kwanza Allah amejalia hii swala ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Wa hiya alibadatu Alwahidatu, nayo ni ibada ambayo peke yake, allati ambayo shuri'at fi samai, ambayo imefanya nini? Imeshushwa, yani imeamrishwa tarehe katika sheria kutoka wapi? Mbinguni. Kwa maana imetoka mbinguni. Kwa maana mtume katolewa hapa kenda mbinguni, mbingu ya saba huko kwa Allah huko ndo akapewa hii swala kutokana na umuhimu wake. Kwa maana ina umuhimu mkubwa sana hii swala, na ndio maana ikawa kauli ilikuwa sahihi, kwa maana asiyeswali ni kafiri. Hata kwa anaitwa Ali, Juma, Masudi, haswali basi kafiri, na hafai kuswaliwa kisheria wala kuzikwa katika makaburi ya Kiislamu. Huo ndio msimamo wa wanazuoni ule. Lakini sisi tunaona jambo ni jambo la kawaida. Anaendelea anasema fi rihlati, anasema shuri'ati fi sama, anasema fi rihlati, anasema katika safari al-Isra wal Mi'raj, katika safari ya Isra na Mi'raj. Kwa maana safari ya Isra ilianza Maka mpaka Baitul Maqdis, ilianza Maka mpaka Baitul Maqdis, hiyo ndo Isra. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. Kwa maana safari ya Isra ilianza Maka mpaka Baitul Maqdis. Waqad jaa fi alhadith, anasema imekuja katika hadithi yake kubwa sana, anasema ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam ziwe juu yake, annahu hakika qala, amesema furija an saqfi baiti wa ana bi Makkah, kwa maana ilipasuliwa au ilifunguka bati ya nyumba yake. Tare sakfu, hiyo ndio sakfu jamani, hiyo ndio lugha iliyokuwa hata Kiswahili kilikuwa sanifu, hiyo ndio sakafu. Hii ya chini sio sakafu, lakini tumegeuza tunaita hii ya chini ndio sakafu, juu hii lakini ndio Kiarabu ni sakafu na Kiswahili safi, hiyo ndio sakafu, bati linaitwa sakafu. Tare kwa maana lilipasuka paa la nyumba yake. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, wa ana bi Makka, na mimi niko Maka. Fanazala Jibril alayhi salam, akateremka Jibril alayhi salam. Anaendelea, thumma akhadha biyadi, kisha akachukua mkono wangu, maana pana maneno kaya kati. Kiufupi aliteremka Jibril. Baada ya kuteremka Jibril na malaika wengine, akachukuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tare, akapasuliwa upande wake wa kushoto kwenye moyo. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam akapasuliwa mara ngapi? Wengine wanasema mbili, wengine tatu. Tare, kwa mara ya kwanza alipasuliwa wapi? Alipokuwa mdogo kule kwa Bi Halima. Manake alikuja malaika wakamlaza chini wakampasua, na watoto wanaona, wakaenda akapeleka kesi. Na mara ya pili ndio hiyo, wakati anaenda wapi? Anaenda zake, anaenda safari ya Isra na Mi'raj, akapasuliwa. Anasema Jibrili akaja akapasua moyo wake ukasafishwa, kwa maana kisha likaletwa beseni la dhahabu, ndani yake mna maji ya Zamzam, katiwa maji ya Zamzam, ukatolewa ule moyo wake ukaoshwa, kisha ukajazwa imani. Baada ya hapo ukarejeshwa, pakafungwa kama kawaida, kisha akafanya nini? Akaenda zake. Na wanasema masahaba katika historia ile, baada ya kupasuliwa ile ya kwanza, alama ipo ipo alipopasuliwa mwanzo. Wana operation hakuanza, umeanza zamani operation, kwa maana alipasuliwa kisha akarudishwa pale pale, lakini alama ikawa ipo, wanasema. Na baada ya kurejeshwa ule moyo akaletwa mnyama, ndio huyo Burak. Tare akaletewa mnyama Burak, tunafanya istihzai, tunaomweka katika mapicha ndani, sio na sura ya mwanamke. Alikuwa ni mweupe Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, baina ya farasi na punda, na hatua yake moja, lile jicho lake linapofikia kuona ndo hatua moja. Kwa maana alikuwa anakwenda mpaka kuna sehemu kufika njiani, mkisoma hadithi za Isra, kufika njiani wale wa ngamia wakaogopa kumuona vile, wameogopa kwenda mbio, kuna mmoja mguu ukavunjika. Huyu ndo alikuja akatoa ushahidi Mtume aliporudi, Tare, kwa maana alikuwa mwendo wake anafanya nini? Anakwenda pale macho yake yanapotua kuona ule umbali, ndo anapotua, ndo safari yake. Akienda zake mpaka wakafika Baitul Maqdis. Kufika Baitul Maqdis ndani Mtume akaingia katika msikiti. Hapa wamekhtilifiana na swala tare. Kuna wengine anasema aliwasalisha wale mitume kabla, kuna wengine anasema baada ya kurudi mbinguni. Wanaosema kabla tutaona hoja zao ni zipi. Kuingia Baitul Maqdis akawakuta mitume wale tare 123,000 na ngapi? Kwa sababu mitume wote ni 124,000, kwa maana wakawa wote mitume pamoja na yeye ni 124,000, wakawa wapo katika Baitul Maqdis. Wanapofika pale walikuwa wanamsubiri Jibril akaadhini, kisha akakimu, anatafuta Jibril akamwambia mtume, wewe ndio kwa mama, ndio akaitwa Imamu ar-Rusul, imamu. Baada ya sala Mtume صلى الله عليه وسلم anasema Jibril ndio hapa akasema, thumma akhadha biyadi, kisha akachukua mkono wangu, akaukamata mkono wangu, faaraja bi ila samai dunia, kwa maana akapanda naye mpaka katika mbingu ya dunia. Kufika katika mbingu ya dunia kagonga kokoko, ehe, nani? Jibril. Na nani? Ambaye na Muhammad. Umetumwa uje naye? Anasema nimetumwa uje naye. Kwa maana akafunguliwa mlango. Baada ya kufunguliwa mlango akapita. Kufika anasema mlango wa kwanza akamkuta Adam, akaambiwa msalimie huyu baba yako Adam. Akamsalimia. Baada ya kumsalimia akarejesha salamu, akasema marhaban ibnul mubarak, tare karibu mtoto mbaraka wa salihun nabii, na nabii alikuwa mwema. Akaondoka akapanda wa pili. Kufika pili hivyo hivyo akagonga na Jibril. Kugonga akaulizwa nani? Asa Jibrili. Nani unaye? Muhammad. Pia umetumwa umeambiwa naye? Ehe, nimeambiwa naye. Wana akaingia, kuingia wingu wa pili akamkuta Yahya na Isa. Akamkuta Yahya na Isa akawasalimia, akaambiwa huyu ni Yahya na huyu ni Isa. Akawasalimia, wakarejesha salamu. Baadaye akaenda wingu wa tatu. Akaingia wingu wa tatu akagonga hivyo hivyo, kufunguliwa akakutana na Yusuf katika wingu wa tatu. Akaambiwa huyo ni Yusuf, msalimie. Akamsalimia. Na wanaotoa hoja za kuwa aliswali baada ya kurudi wanasema hawa alikutana nao si kama kweli kaswali nao mwanzo, si alikutana mwanzo na akatambulishwa mwanzo. Sasa kwa nini hawa anatambulishwa tena? Kwa maana hiyo ndio hoja yao. Akaingia wingu wa nne, wingu wa nne vile vile akamkuta Idris alayhi salam, akamsalimia, akaambia huyu ni Idris, msalimia, akamsalimia. Akaenda zake wingu wa tano. Wingu wa tano kufika akamkuta Harun, akaambia huyu ni Harun, msalimia, akamsalimia, akaondoka, akapewa maneno akaondoka. Wingu wa sita akamkuta, akaingia wingu wa sita akakaribishwa, akamkuta Musa. Musa akamsalimia na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsalimia, Musa akaitikia. Kisha wakati Mtume anataka kuondoka, Musa akawa analia, akalia sana Musa, fabaka, akalia Musa. Akaulizwa kwa nini unalia? Akasema kijana tare mdogo, kijana kaja ummati wako wa mwisho. Kinachomhuzunisha nini analia? Ummati wa Muhammad utaingia wingi peponi kuliko ummati wake Musa. Hicho ndio kinachomliza Musa. Akaondoka. Wingu wa saba akakutana na Ibrahim, akaambiwa huyu baba yako msalimie, akamsalimia. Baada ya hapo Mtume صلى الله عليه وسلم akapelekwa mpaka katika Sidratul Muntaha, tayari akapandishwa juu. Ndio pale alipomuona katika Sidratul Muntaha, alipomuona Jibrili alayhi salam kwa umbile lake mara ya ngapi itakuwa? Walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Kwa maana alipomuona Jibrili na mbawa zake 600, kwa sababu mara ya kwanza alimuona wakati alipopewa utume Mtume صلى الله عليه وسلم, kashabinywa kule katika Jabal Hira, anashuka katika bonde la Maka.
Kutizama juu anamkuta Jibrili katanda, manake haionekani mbingu, katanda yeye tu hivi. Ndio akawa anaogopa, akaenda zake kwa Bi Khadija, akawa anamwambia zammiluni zammiluni, dathiruni dathiruni, nifunike maguu nifunike. Anaogopa. Kwa maana mara ya pili ndio akamuona katika Sidratul Muntaha. Anasema jani moja la Sidratul Muntaha tayari kuna mito minne, anasema miwili ipo ndani, miwili ipo nje. Kwa maana ile ya ndani anasema inatoka peponi, kwa maana ya nje ndio Nahari Nil, huo mto Nil tunaambiwa tayari. Anasema Mtume swalla salam anahadithia, anasema jani moja la katika Sidratul Muntaha tayari ni kama sikio la ndovu, tayari sikio la tembo. Anasema jani moja la Sidratul Muntaha ni kama, anasema kama sikio la ndovu. Kifupi akaoneshwa vile vile Baitul Maamur. Baadaye akaletewa, anasema akaletewa glasi tatu, moja ina ulevi, moja ina maziwa na moja ina asali. Mtume akaambiwa anywe, akanywa ambayo ina asali, akaambiwa hii ni fitra, kwa maana haya ndio maumbile ulijichagulia wewe na ummati wako. Kwa kifupi kuna mengi, akapelekwa peponi. Peponi anasema akamuona peponi alipopelekwa akamuona Hurlaini wa nani? Mtumwa wake yule nani alikuwa? Zaidi bin Harith. Tare akamuona Hurlaini wake alioandaliwa. Tena mtu mzuri sana, mtume akavutika naye, anasema. Akauliza, akamuuliza Jibrili nani? Akaambiwa huyo ni Hurlaini ambaye alioandaliwa nani? Alioandaliwa Zaidi. Sababu gani? Pale alipoenda Taif, Mtume swalla salam alipoenda Taif, tare alipoenda Taif, Zaidi wakati mtume anapigwa mawe, Zaidi akakaa yeye akafanya nini? Akapigwa mawe. Sababu hili ndio ilomfanya Allah akamwekea Hurlaini special. Kwenda peponi pia huyo kwa Zaidi kamuona, lakini vile vile kuna Hurlaini wa Umar radhiallahu anhu pia yupo na nyumba yake na Hurlaini wake. Mtume akasema akaogopa kuingia kutokana na wivu wa Umar, akaogopa maana akija kumhadithia Umar alikuwa na wivu sana. Mtume anasema akamwambia Jibrili siingie. Kifupi kulikuwa na mengi yaliyotokea. Anasema fafaradha Allahu alayya azza wa jalla ala ummati 50 sala. Wanakufika huko akaambiwa vipi? Watu wakadiria wanasema baada ya kufika sehemu Mtume swalla salam, Jibril akamwambia mimi huko siwezi kwenda tena. Tare watu wakadiria wanasema akaja akatokea Abdul Qadir Jailani. Yani maana hizi hadithi hazina miguu wala nini. Anasema akatokea Abdul Qadir Jailani. Kutokea Abdul Qadir Jailani, Mtume swalla salam akamkanyaga umu. Tare akampeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nasema ndio alipozaliwa Abdul Qadir Jailani, humu ana alama ya miguu ya Allah. Lakini Abdul Qadir Jailani hivyo wanavyomsifu wao sivyo alivyo. Ukisoma katika nini yake vitabu vyake ni katika Wahabi au wanaitwa Wahabi walikuwa mkubwa basi Abdul Qadir Jailani. Ukisoma katika historia yake ile ya uhakika. Ndio maana kuna vitu wanasema wanamfananisha na Allah, anasema la ilaha illa Allah Abdul Qadir Shelillah. Unajua maana shelillah? Maana shay'un lillah, ni pati katika uungu. Lakini ni kufuru. Ndio maana anasema akampeleka mtume juu kwa Allah. Lakini hizo hadithi hizo si sahihi, ni hadithi maudhu za mtume. Maana akafika huko kwa Allah mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufika huko akapewa swala 50. Kwa maana wakati kashapewa swala 50 akashuka wingu, wakati anarudi wingu wa sita kufika akakutana na Musa. Akamwambia umepewa nini na Mola wako? Akamwambia nimepewa swala 50. Akamwambia hizo watu wako hawaziwezi. Mie nimejaribu kwa ummati wangu hawakuziweza. Nyingi sana hizo 50. Rudi kwa Mola wako. Tale, rudi kwa Mola wako akapunguzie. Sema mtume akapanda. Baada ya kupanda huko kurudi akapunguziwa mpaka 10. Kufika kwa Musa anamwambia hizo pia nyingi, mie nimejaribu pia kwa ummati wangu hizo 10 pia hakuziweza.
Nyingi, rudi. Akarudi kwa Allah. Kufika kwa Allah akamrudisha na zile zile 10. Kufika kwa Musa anamwambia vipi? 10 zile zile, rudi nyingi. Nasema hiyo ikawa mara ngapi? Mara ya kwanza 10 zimeshushwa, baada ya 50 zikawa 10. Akapanda tena akarudi, 10 zile zile zimebakishwa, akamwambia nyingi, rudi tena. Akarudi, kurudi mara ya tatu pia zimebakishwa zile 10, akamwambia nyingi pia. Akaenda mara nne, mara nne akaenda pia akaambiwa ngapi? Pia nyingi hizo 10. Akamwambia rudi tena, akarudi Mtume swalla salam mara ya tano. Mara ya tano aliporudi ndio Allah akamwambia ngapi? 6. Ngapi? Akamwambia 5, akazipunguza mpaka 5. Kurudi kwa Musa akamwambia pia hizo hizo 5 nyingi pia, mimi nishajaribu pia watu wangu hawakuziweza. Lakini ndio yale yale maneno ya Musa yanaenda nini? Wengi sasa hivi watu hawaswali. Hizo 5 pia akaambiwa nyingi. Akamwambia rudi, akamwambia ni astahi. Naona haya. Allah ikatoka sauti akasema, sema sibadilishi nini? Sibadilishi kauli. Kwa maana hizo 5 ni kwa ngapi? Ndio akasema hapa faraja'tuhu faqala hiya khamsun wa hiya khamsun. Kwa maana hizo ni 5 nazo ni ngapi? 50. Kwa maana ujira kila moja ina 10 10 10 ujira wake. Kwa maana sala ni kitu muhimu sana ambacho kilichoenda kuchukuliwa wapi? Hapa wakati kuna Musa nenda Musa na nini, watakadiria pia wana kitu chao kipya hapo, wana mpya hapo. Wanasema wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam nenda rudi, zishabakia 5. Musa anamwambia pia 5 nyingi. Anasema ilitoka sauti ikamwambia Mtume zinatutosha sie hizo 5. Ilitoka sauti ya mtu ambayo inatutosha sie 5 hizo. Nabii Musa akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia nani huyo? Akamwambia huyo ni mja mwema atakuja katika ummati wangu. Mja mwema nani jina lake? Akaanza kujitaja mwenyewe kuna, akasema Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Kwa maana huyo ni Imamu Al-Ghazali. Tare alikuwa mwanzo ni katika watu wa Kadiria, lakini mwisho alitaraja, alirudi katika njia iliyokuwa sahihi. Ndio maana utakuta Kadiria wanampenda sana Imamu Al-Ghazali. Nabii Musa akamwambia, kwani mie bana nimekuuliza majina yote hayo, mimi nataka kujua jina lako tu. Akamwambia, kwani wewe Allah alipokuuliza wama tilka biyaminika ya Musa ulimjibu vipi? Maana hata hiyo aya sio kama ishashushwa, hiyo aya haijashushwa wakati. Maana nani yeye huko hata kuzaliwa hajazaliwa Imamu Al-Ghazali. Mwambia, kwani wewe alipokuuliza Allah wama tilka biyaminika ya Musa ulimwambia vipi? Qala hiya asaya atawakau alaiha wa ahushu biha ala, anasema atawakau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wali, anasema qala hiya asaya atawakau alaiha, au sio, wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Kwa maana umeulizwa moja umejibu mangapi? Manne. Sasa na mimi ndio maana nikakupa kitu hicho nikakujibu kwa Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, na mimi ndio nikakujibu manne. Kifupi hizi hadithi zinasemwa lakini hazina upokezi, yani hazina usahihi. Anasema la yubaddalu alqawlu ladayhi, kwa maana Allah akasema mimi sibadilishi tena nini kauli. Kifupi kisikiliza katika sira, kupata vitabu vya sira au sira, kuna mmoja yule jamaa wa wapi nimemsahau, anaitwa Jamaluddin, yupo katika, ukiingia katika YouTube ukitaka sira utapata sira nzuri sana, yote utayapata vizuri, au katika vitabu vya sira utapata hii kwa urefu haya yalipokuja katika hadithi ya Mi'raj. Alikuta watu wanaadhibiwa, wanawake wanavutwa kwa nini, alipoingia motoni akaoneshwa watu wa motoni, maana nini, adhabu nyingi sana. Akaona alipoenda watu wa motoni ni wengi miongoni mwa wanawake, adhabu zile akaonyeshwa. Maana zote imekuja katika hadithi zinaelezea hizo zote, lakini tukieleza hapa itakuwa tunaweza tukachukua sie kipindi hii Jumanne hii, Jumanne inayokuja, Jumanne inayokuja. Kifupi mtu akatisome katika vitabu vya sira au kasikilize katika masheikh.
Sema akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadithi hii amepokea Imam Bukhari katika sahihi yake. Wakad amara Allah, na kwa hakika ameamrisha Allah bimuhafadhati alaiha, kuhifadhi hiyo sala. Fahiya wajibatun ala kulli muslim, kwa maana sala ikawa ni wajib, ni lazima kwa kila Muislam baligh aqil, tena aliyekuwa baligh tena mwenye akili. Waqad thabatat fardiyatuha, kwa sababu kwa hakika umethibiti huo ufardhi wake bilkitabi, katika Qur'an, wa sunna, na katika sunna, wal ijmaa, na makubaliano wanazuoni wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasema min alkitab, dalili katika kitabu, anasema yaqulu Allahu ta'ala, anasema Allah mtukufu, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala kwa waumini imewekewa muda maalum. Suratu Nisa aya 103. Waqad amara Allahu bimuhafadhatin alayhi, na vile vile amakaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba hiyo swala ifanye nini? Ihifadhiwe. Faqala jalla fi ula hafidhu ala salawati, zihifadhini swala zenu, wasalati alwusta, na sala ya kati na kati, kwa maana inasemwa hii ni sala ya lasiri. Waqumu lillahi qanitin, na mufanye nini? Musimame lillahi, kwa ajili ya Allah, qanitin, hali ya kuwa ni wanyenyekevu. Anasema kabla ya kushuka aya hii walikuwa katika sala masahaba wanazungumza, mtu kwa sala pembeni yake anamzungumzisha mwenzake juu ya haja yake anayoitaka. Baadaye Allah akashusha aya hii, hafidhu ala salawat, anasema fa umirna bisukut, tukaamrishwa tufanye nini? Tunyamaze, ikawa hakuna kuzungumza tena. Kwa mwanzo ilikuwa maneno yanaingia yalikuwa si hasa. Anaendelea sema mina sunna, na katika sunna yaqulu al-Mustafa, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi salatu wassalam, bunya al-islamu ala khams, shahadatu, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano, shahadatu an la ilaha illa Allah, ya kwamba kushuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, na Muhammad ni mjumbe wake, wa iqami sala, na kusimamisha sala, wa itai zaka, na kutoa zaka, wal hajju, na kwenda hija, wa saumu Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nasema sabaka takhriju, tayari hadithi hiyo tayari tushatolea takhriji. Wala tuslihu al-a'mal wala tuqbal, wala hayatotengenea matendo, wala tuqbal, wala hayatokubaliwa matendo yote, illa idha kanat salatu saliha, isipokuwa itakapokuwa sala imefanya nini? Imetimia, imetengenea. Kwa maana amali zote hizi tunazozifanya, ikiwa sala ya mtu haikutengenea, basi na amali zake zitakuwa hazikutengenea. Sasa leo mtu hasali kabisa moja kwa moja. Nasema wadhalika, nayo lihadithi alladhi, kwa hadithi ambayo rawahu Abu Huraira, amepokea Abu Huraira radhiyallahu an, biqaulihi sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam juu yake akisema, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abd, hakika jambo la mwanzo atalohesabiwa mja tayari katika a'mal tayari, anasema jambo la mwanzo atahesabiwa mja yauma alqiyama, siku ya kiyama, min amalihi, kutokana na matendo yake, salatuhu, kwa maana sala. Jambo la mwanzo litakalohesabiwa siku ya kiyama, amali ya mwanzo ni swala. Sema fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha. Tare anasema fa ikiwa sala imetimia, tare faqad aflaha, amepasi huyo, amefaulu, wa anjaha, na amefanya nini? Ameokoka. Tare anaendelea anasema wa in fasadat, iwapo itakuwa imeharibika sala, kwa maana hana sala yeye huyo, faqad khaba wa khasara, kwa inqata'a, anasema rajahu, kwa maana imekatika yale matarajio yake, wa khasira, na amekula khasara. Sema fa in inqasa min fardiyatihi shay'un, anasema iwapo katika hiyo sala, katika fardhi zile itakuwa imepunguka kitu katika sala zile za fardhi, katika sala, anasema qala rabbu azza wa jalla, atasema Allah mshindi na aliyetukuka, undhuru, angalieni, hal li abdi, Je, mja wangu min tatawwu'i, je ana swala za sunna? Fayukammala biha, anasema ili ipate itimizwe man taqasa min faridhati, kile kilichopungua katika nini? Sala za fardhi. Lakini leo bil asafi shadid, kwa masikitiko yaliyokuwa makubwa, yani tumechukua usemi mbaya au maana mbaya, tunasema sunna, si sunna tu hiyo, manake sunna tu hiyo haina maana, manake tunaacha mbona si sunna tu hiyo. Kwa maana sunna kiufupi, sala zile za sunna zitaenda kujaziwa iwapo zile sala za fardhi hazijafanya nini, hazijatimia. Na sala zetu hazitimii, kwa sababu hakuna hata mtu mmoja anaweza kusali bila kufikiri chochote, au yupo? Hakuna. Kwa maana zile sehemu utakazopungua zile, umefikiria hivi, umefikiria, ndio zinapoenda kufanya nini pale? Kujaza zile sala za sunna. Na sisi ndio hatuziswali, tunaona fardhi. Anaendelea anasema thumma yakunu sairu amalihi, kisha zitakuwa nini? Matendo yake mengine, ala dhalika, juu ya haya. Kwa maana ikiwa imetimia sala na yale mengine yatafanya nini? Yatakuwa yametimia. Kwa maana ikiwa haikutimia sala, basi na mengine yote yatakuwa vipi? Hayajatimia. Allah ndio mjuzi. Nadhani kwa leo